Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, wakati alipokuwa akizungumza na viongozi wa mikoa, wilaya pamoja na wadau wa mchanga katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Wawi. Mheshimiwa Waziri amesema serikali haina adhma kufanya biashara ya mchanga wala kumnyang'anya mwananchi eneo lake, bali serikali ndio msimamizi mkuu wa ardhi kwa kuweza kupanga mipangilio yake kwa kuepusha madhara yanayoweza kutokea pamoja na kuona rasilimali ya mchanga iliyopo inakuwa endelevu, huku akiwataka viongozi hao kuweza kusimamia bei elekezi ya uchimbaji wa rasilimali hiyo kwa mujibu wa sheria.
Kila mmoja atakuwa nayo, mtaitumia hiyo. Tunataka watu wafuate bei elekezi. Tumefanya mahesabu, hakuna anayekula hasara kwa biashara hii anayoifanya. Ni kwa bahati mbaya katika eneo ambalo serikali hatujasimamia vizuri ni kudhibiti bei elekezi. Hata pale Unguja huku Shimoni tunafanya vizuri, lakini ukitoka pale kwenda huko basi bado hatujafanya kazi nzuri sana. Watu wanajiuzia mchanga bei wanaotaka, pamoja na kwamba kiwango cha uchimbaji kimepanda sana, ili soko lisiwe na tatizo. Hili ni moja ambalo naomba kosa hili tusilirudia, tuanze mapema kabisa. Alikuwa hati sheria, sheria zipo za kufilisi, kuchukua mchanga tukauza, tukachukua gari tukamfunga, sheria zipo, watazifafanua wataalamu mkizitaka, tutadhibiti hii hali, wala hakuna masara katika hili. Tulichezea pale mapema, sasa hatutokubali tena.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdullah mapema akizungumza katika mkutano huo aliwataka viongozi wenzake kusimamia kwa vitendo maagizo yanayotolewa na serikali.
Haya maelekezo tunayoyapata tuweze kuyasimamia vizuri, hasa sisi sote ni watendaji. Pale panaposhindikana, tukae kwa pamoja kwa zile taasisi husika zinazoweza kusimamia na watoe yale machangamoto ambayo wanayaona, ili na sisi tuweze kusaidia pale ambapo panahitaji kusaidia. Lakini haya maagizo yasionekane kwamba yanafanyika kwa muda, baadaye yanaachiwa na yakaonekana labda yanasimamiwa kwa upande mmoja, mwingine hayafanyiwi kazi.
Na wadau mkutano huo wameitaka serikali kuweza kushirikiana na walengwa wakati inapopanga mipangilio yake ili kuweza kuondosha mivutano baina yao na serikali. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Waziri ametembelea eneo la msitu wa hifadhi Ngezi Mawimbi, ambapo eneo hilo linaonekana baadhi ya wananchi kujimilikisha kinyume na sheria, huku akiitaka idara ya husika kuondosha alama za vipimo zilizowekwa katika eneo hilo la hifadhi. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.